Kupoteza sio sisi tumepoteza peke yetu. Mpira unaweza kuchukua kwa Manchester United kapoteza leo na wengine kuchukua Real Madrid tena kapoteza kwa ndani mbele ya Man City. Ni maisha tu ya mpira na mpira haujaishia hapo, sawa. Kitu ambacho naweza kushukuru, naweza kumshukuru GSM na viongozi wake wote wamejitahidi mpaka wanafika fainali. Hatukutegemea kwamba sisi wana Yanga tungefika fainali. Wana Simba wamepiga misimu minne yote hawajafika fainali wala nusu, ila sisi tumepiga mpaka tumefika nusu fainali, tumeonyesha kitu kikubwa sana. Pia nimshukuru Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya mambo makubwa sana kwa sababu yeye amehamasisha kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Basi mimi nikwambie kesho tukawapokea.
Tunampokea kwa sababu akafanya vizuri, kashinda, katolewa kwa goli la ugenini. Goli la ugenini sisi tunawalaumu kama CAF hawakutekeleza, kwa sababu wangetekeleza wangejua kwamba fainali ziko mbili, basi na goli la ugenini lingefanyaje? Lingefungwa, kwa sababu goli la ugenini toka awali lilikuwepo. Kwa nini lile goli la ugenini hawakutekeleza? Sisi kama Watanzania tunalaumu CAF, kwa nini hawakutekeleza yale mambo mawili yanayofuatayo, kwamba tumefunga goli tumeweka fainali mbili na goli la ugenini litakuwa na muhimu au haitakuwa na muhimu.